Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji mtukufu, jambo la mwanzo na kusalimia kwa salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea na mwendelezo wetu kuhusiana na saumu za sunna katika mwaka mzima. Sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu wa Muharram, ni katika miezi ambayo ndani yake kuna suniwa kwamba ni jambo ambalo limependekezwa na sheria yetu Waislamu waweze kutimiza ibada ya funga ndani ya mwezi huu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, afdalu siyami ba'da ramadhana shahrullahi almuharram. Mtume anasema saumu iliyokuwa bora zaidi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni saumu ya mwezi huu wa Allah mtukufu wa Muharram. Ndugu mtazamaji, ukitazama hadithi hii utaona kwamba Muharram, kufunga ndani ya mwezi huu, saumu yake imepewa daraja kubwa, hasa yule ambaye anayefahamu daraja ya saumu ya Ramadhani, halafu aone baada ya Ramadhani, basi hakuna daraja iliyokuwa bora katika kufunga kuliko kufunga mwezi mtukufu huu wa Muharram. Mwezi huu wa Muharram, ndugu zangu katika iman, ni mwezi ambao kama mtu ataamua kufunga ndani yake kuna fadhila nyingi sana, na hasa kama utatazama utaona mwezi huu kwamba ndani yake kuna sheria nyingi ambazo zilikuja, bali Allah subhanahu wa ta'ala aliupa cheo kikubwa katika ile miezi mitukufu minne ya mwaka. Basi katika ile miezi minne mitukufu ya mwaka, mwezi huu umepewa fadhila kubwa ya kuweza kufunga ndani yake. Kufunga katika mwezi mtukufu wa Muharram hakujahusishwa na siku maalum isipokuwa siku ya Ashura ambayo tutaisema baada ya muda mchache. Kawaida ni kwamba ukiamua kufunga na mwezi mtukufu wa Muharram unaweza kufunga siku yoyote, na haswa zile siku ambazo ndani yake zimesuniwa kufunga katika wiki kama Jumatatu na Alhamisi, ikipatikana ndani ya mwezi huu inakuwa bora zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hivyo kama alivyosema Allah mtukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hii msijidhulumu nafsi zenu. Tafsiri ya kudhulumu nafsi ina maana nyingi, lakini moja ni kujinyima, kwamba usijinyime kupata fadhila, usinyime nafsi yako fadhila za kufunga katika mwezi huu mtukufu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhimu katika mwezi huu wa Muharram ipo siku pia inaitwa Ashura. Siku ya Ashura ni tarehe 10 ya mwezi huu, ambayo siku hiyo ni siku adhimu, ni siku ambayo ilikuwa ikifungwa hata kabla ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani faradhi yake. Kabla Ramadhani haijawa faradhi, haijawa lazima kufunga, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga somu ya Ashura, na alikuwa akifunga, na Makoraishi pia walikuwa wakifunga, hata Mayahudi pia walikuwa wakifunga, mpaka ilipokuja kufikia hukumu na amri ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndipo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalazimika kufunga Ramadhani kama wajibu, alafu Ashura ikabaki kuwa ni sunna. Lakini ndani yake kuna mabora makubwa sana sana sana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama yauma ashura, atakayefunga siku ya Ashura, kana kafarata li 60 shahran, saumu yake ile itakuwa ni kafara ya yeye kufutiwa madhambi madogo madogo ya miezi 60. Miezi 60 ni sawa na miaka mitano. Miaka mitano unapata dhamana ya kufutiwa madhambi yako kwa kufunga siku ya Ashura. Wa itka ashri raqabatin mu'minatin min waladi Ismaila alayhi salam, na saumu hiyo moja ya siku ya Ashura ukifunga itakuwa sawa na kuacha huru watumwa 10 katika watoto wa Ismaili alayhi salam. Fadhila za kuacha huru watumwa, ndugu zangu, ni kubwa sana. Ipo hadithi imepokewa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mri'in muslimin a'taqa mra'an muslima istankadhahu Allahu bikulli udhwin minhu udwa minan nar, kwamba mtu yoyote Muislamu yoyote atakayemwacha huru mtumwa mmoja wa Kiislamu, basi Allah atamuokolea kiungo chake, kila kiungo ambacho cha mtumwa yule Kitakuwa sawa na kiungo chake pia kimeokolewa na moto kutokana na yeye kumwacha huru mtumwa. Yaani wewe mzima mzima, mkono wako utakuwa tayari umeokolewa kuingia motoni, kwa sababu yule naye atakuwa na mtumwa, atakuwa naye na mkono, mguu wako hivyo hivyo, kichwa chako, kila kitu. Na ipo hadithi imetaja riwaya hata farjahu, yani hata ile tupu yako pia, kwa sababu naye ana tupu vile vile, itakuwa wewe vile vile imeokolewa kuingia motoni. Sasa ukimwacha huru mtumwa mmoja unapata fadhila kama hizo. Chukulia ukifunga katika siku ya Ashura utakuwa umeacha huru sawa watumwa 10. Ni fadhila kubwa sana, zisiwapite katika kufunga katika mwezi wa Muharram. Mwisho, lilokuwa bora katika kufunga, wanachuoni wameelezea, unaweza kufunga siku ya Ashura peke yake tarehe 10, hiyo imethibiti. Lakini pia unaweza kufunga tarehe 9 na tarehe 10. Hii ni kwa sababu Mayahudi ambao si Waislamu nao walikuwa wakifunga tarehe 10. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka kutofautisha baina ya sisi na wao, akapendekeza watu wafunge tarehe 9 na tarehe 10 kwa pamoja. Ama kufunga tarehe 9, 10 na 11, yani kufunga siku ya tarehe 11, ipo kauli, lakini hakika kauli hiyo haijathibiti. Iliyokuwa bora kufunga ni tarehe 9 na tarehe 10. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali zetu na afanye ziwe katika kheri. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.